Yes, hii ni kamera mwandishi nami ni Alex Mavindi nikiripoti kutoka hapa katika klabu ya Young Africans. Sasa kabla sijakwambia kile ambacho kamera yetu mwandishi imeweza kukumulikia siku hii ya leo, ni kuombe tu ya kwamba bonyeze maneno ambayo yameandikwa subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu pindi tu pale tutakapo kuwekea kupitia chaneli yako hii pendwa kabisa maalum kwa ajili ya masuala mazima ya kimichezo. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa masuala mazima ya kabumbu ama wewe ni mwanakabumbu, basi hakikisha kwamba unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini nikuibie siri tu ya kwamba kamera ya mwandishi ni kamera pekee ambayo inakumulikia taarifa hadi zile za ndani. Tukupe nini jamani mtazamaji wetu? Bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kupata taarifa hizi. Na kama nilivyokujuza hapo awali ya kwamba niko nikiripoti ama kamera yetu ikiwa inamulika hapo Da Young Africans, ambapo Maxi Nzengeli bwana namba 7 wa Yanga atuma ujumbe huu kimataifa. Ni ujumbe gani huo na amewatumia wakina nani ili iweje? Nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa. Sasa bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, ni kwamba kiungo mshambuliaji wa Young Africans Maxi Mpia Nzengeli ameweka wazi kuwa malengo yake ni kuhakikisha kuwa anasaidia timu hiyo kufanya vyema katika michuano ya kimataifa na kufikia malengo yao kufika hatua ya makundi. Yanga bwana iliwafunika ama ilifanikiwa kutinga katika hatua ya makundi. Wanatakiwa kuhakikisha kuwa wanawaondoa Al Merrikh katika mchezo unaofuata wa hatua ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika. Maxi Nzengeli bwana amesema kuwa malengo yake ni kuhakikisha anaisaidia Young Africans kufika kwenye malengo kwenye michuano hiyo kwa kufika katika hatua ya makundi, huku akiamini kuwa wana uwezo mkubwa wa kuwaondoa Al Merrikh. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho Maxi Nzengeli ama unaweza kusema mzee wa kuchomekea ameweza kukisema, na nukuu: malengo ya timu ndiyo malengo ya wachezaji wote. Kwetu sisi tunatamani kuona tukifika katika makundi na kupita zaidi ya hapo. Kikubwa kwetu tunachokifanya kwa sasa ni kuona tunajikita zaidi katika kufanya vyema katika michezo yetu. Michezo yetu miwili iliyopo mbeleni dhidi ya Al Merrikh ni muhimu zaidi kwa upande wetu kuona tunafanya vyema na kupata matokeo. Tunaamini tunao uwezo huo na tutapambana zaidi kufikia hayo malengo. Mwisho wa kunukuu. Amesema hayo Maxi Mpia Nzengeli ambaye ni namba 7 huyu wa Young Africans, na amekuja kwa kasi sana design kama amekuja wanasema na moto wa balaa, anazidi kuwapelekea moto wapinzani wowote ambao watakuja mbele yake, basi yeye anasema nao. Sijui kama unanielewa, yani lazima aseme nao kuhakikisha kwamba anaihakikishia Da Young Africans inapata ushindi ama matokeo mazuri, yani pointi 3 ziwe muhimu. Sasa hii wiki design kama mashabiki wa Young Africans pamoja na mashabiki wa kabumbu ama masuala mazima ya kimichezo wamekuwa wakiwa na baadhi wengine wakiwa na wasiwasi ya kwamba Young Africans inakwenda kukutana na Al Merrikh pale hawatatoka, lakini Maxi Mpia Nzengeli akasema no, jamani, sisi tuna uwezo wa kwenda kufanya mabalaa, tuaminini na tuwekeni imani yenu na endeleeni kutusapoti ili tuweze kufanya kile ambacho sisi tunakwenda kuwapatia kama zawadi mashabiki zetu. Kwa hiyo Max Nzengeli bwana akaona isiwe kesi, waweze kujiandaa kwa uzuri kabisa, na amesema wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwaondoa Al Merrikh na hawana vitisho ama hawaiogopi kwa namna yoyote, kwa sababu wao wenyewe ni timu nzuri na akiwepo yeye mwenyewe pia ni mzuri katika kuhakikisha kwamba anaisaidia timu yake ya Young Africans kuweza kupata matokeo.
Huyo ni Max Nzengeli ameweza kufunguka hayo kupitia chaneli yako hii pendwa kabisa ya Kamera ya Mwandishi. Kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili taarifa kama hizi na nyinginezo nyingi zisikupite ndugu yangu. Hii ndo kamera ya mwandishi ambayo inakumulikia taarifa hadi zile za ndani, na kama unavyojua taarifa za ndani huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia kamera ya mwandishi utakwenda kuzipata tena zikiwa zimepimwa na kupimika. Bonyeza hayo maneno ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, hadi wakati mwingine tukutane, lakini usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili tuweze kwenda sawa. Asante na kwaheri.